Kwa sasa mtazamaji, tunakupeleka moja kwa moja katika kaunti ya Nyeri ambapo tunaungana na mwalimu mmoja ambaye amekuwa akisubiri nyongeza hiyo tangu mwaka 1997 na hadi alipostaafu nyongeza hiyo bado haijatekelezwa. Mwanahabari wetu Carol Nderi basi yuko na mahojiano naye kutoka kaunti ya Nyeri. Kwako Nderi.
Na asante sana mwenzangu Ahmed Darwesh, kama ambavyo tulikuwa tumekuahidi wewe mtazamaji, tunaye Bwana William Theuri amefunza kwa miaka 36 na alistaafu katika mwaka 1999. Kwa hivyo tangu mwaka 1997 ambapo ndo wakati wa kwanza walimu walipogoma, yeye amenieleza kuwa japo au angali anasubiri kupata pesa zote ambazo walikuwa wameahidiwa, na imekuwa ni mahangaiko. Amefunza au amepeleka watoto wake shuleni kwa shida nyingi, na basi moja kwa moja tunaungana naye Bwana William Theuri Chege kutoka eneo la Wandumbi hapa katika eneo bunge la Tetu, kaunti ya Nyeri. Amefunza kwa miaka 36 na anasema maisha yake ya ualimu yamekuwa tu ni mahangaiko na masaibu. Naam, Bwana William Theuri, hebu tueleze mambo yamekuwaje tangu wakati ambapo ulianza kufunza?
Ni mahangaiko matupu kama vile umesema, kwa sababu hata nilipata shida nyingi sana ya kusomesha watoto wangu, na tena vile miaka inaendelea ndivyo sisi mili yetu inayeyuka. Na sisi watu wazee tunasumbuliwa sana na diabetes, hypertension, wengine wako na dental problems, wanangojea hizi pesa na
Kidogo Bwana Theuri, nikikukatiza, ulikuwa umenieleza kwamba hukupata pesa zako zote za uzeeni pension kwa sababu ya mkanganyiko uliotokea kutokana na pesa zile ambazo zilikuwa zilipwe kwa awamu tangu serikali ilipotoa ile ahadi. Nieleze kidogo wewe mwenyewe kama Bwana Theuri, ulizipokea zile pesa tangu mwaka ule wa 1997 na kwa miaka yote hiyo ambayo serikali imekuwa ikitoa ahadi kwa walimu, imekuwaje kwako?
Mimi nilipatiwa kidogo kwa sababu ilihesabiwa na hiyo mshahara kidogo, na kama ilihesabiwa na hiyo new salary, labda ningepata mara mbili ya vile mimi napataga. Na tena ile lump sum huko ndani kuna pesa yangu 340,000, na tena hii ya monthly pension hiyo tena iko chini sana, kwa sababu walimu wengine tunapata 5,000, 6,000, 7,000 na tunatarajiwa kupata kama 19,000, 20 na 20 na kitu.
Naam. Naam, Bwana Theuri, uko na umri wa miaka 70 ambavyo umenieleza. Na je, nikiuliza swala hili la laptops, unalionaje serikali ikitoa laptops kwa watoto ilhali walimu hapa wanalia kwamba hawana mshahara wa kutosha, hawana marupurupu ya kutosha? Unalionaje swala hilo?
Kwanza mama hawezi kupika chakula aseme hii chakula nimepika hapa lunch itakuliwa jioni, kwa hivyo hamuna lunch. Lunch nitamtafutia. Na hii laptop tungelipwa naye, tukilipwa naye ikifikia huko Disemba pesa za laptop zitapatikana na hata tutakuwa tumechibua mafuta huko Turkana na minerals nyingine.
Naam, ujumbe wako wa mwisho kwa serikali kwa ufupi.
Na mimi nasema tafadhali watulipe pesa yetu. Sisi hatuna ugomvi na serikali.
Naam.
Hata His Excellency alionyesha unyenyekevu wake kwetu wakati alikuwa waziri wa pesa, kwa sababu alikuwa ametoa bilioni 3.34 tuwe tukikula hiyo, na sio hawa watu walipatiwa, sijui walipeleka wapi.
Okay.
Na hata mtu akienda kwa magazeti ataona hivyo.
Naam, naam.
Kwa hivyo hata hiyo itoke tuwe tukila kidogo, alafu akitayarisha hiyo ingine.
Okay. Nashukuru sana Bwana Theuri kwa kufika katika studio zetu hapa katika ofisi yetu ya KTN hapa Nyeri. Na mtazamaji, umemsikia Bwana Theuri akizungumza kwa niaba ya walimu wenzake, na basi nakurudisha moja kwa moja kwa mwenzangu Ahmed Darwesh akiwa na Isha Titzuga. Asante kwa kuungana nasi tukiwa hapa katika kaunti ya Nyeri.
Naam, asante sana. Asante sana Carol Nderi, ukiwa kule kaunti ya Nyeri.